Na ndani kabisa, ndani kabisa kitenge, ndani kabisa.
Mhm. Mm.
Unajua sasa nyimbo fulani kumbuka msanii mmoja anaitwa Mbosso.
Ndio.
Ile nyimbo kwa inaitwa Yuko Wapi?
Ko wapi?
Yuko wapi huyu? Hata na sasa huyu mtu akuzama katika dimbwi la mapenzi huyu.
Ndio. Mhm.
Na hapa pia inatufunza pia elimu ya kwa wachezaji pia wanatakiwa wakati mikataba yao inapokwenda mwisho wasifanye maamuzi ya haraka.
Ndio. Ndio. Mhm.
Mara nyingi napendaga wazungu wana tabia fulani ya kusikilizia ofa ni kwanza.
Ndio.
Yaani anaangalia mimi nipo free agent.
Ndio.
Anakusanya kwanza ofa nyingi, anaziangalia ipi ambayo imeshiba, ipi ambayo iko thabiti kwake na ambayo sio thabiti tu la pesa, hata kimaendeleo ya karia yake, basi ndio anamwaga wino.
Mm.
Sasa huo haraka haraka sometimes unachanganya mambo. Sasa kijana bwana baada ya kumalizana na klabu yake, tunaona bwana kijana si ndio akakoya pipa.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Yaani akaenda kupumzika kwa mapumziko yake huko anapojua mwenyewe alipokwenda sio wapi, mimi sipafahamu.
Ndio.
Mtajua wenyewe.
Mhm.
Maneno matatu
Sasa kijana baada ya kwenda kule Ahmadi, wenyewe anasema binti Muhammad, binti Hamda.
Mm. Mhm. Mhm.
Kijana imetokea ofa kubwa, babu kubwa kutoka Europe.
Ehe. Ndio.
Sio mnifahamu vizuri?
Ofa kubwa.
Ofa na kijana unajua asili yake.
Mm.
Unajua kuna sema kuna mtu kuzaliwa na kuna mtu mazazi yake sehemu nyingine, hapa yupo tu kwenye harakati za kimaisha.
Ndio. Sahihi.
Najua vizuri.
Sahihi. Aja.
Kwa sasa yanapotokea maisha na unajua watu ambao wanakujaga hapa wanapotoka sehemu zingine, akili yao kubwa hapa ni kituo tu.
Mm. Mm. Ah ah.
Yes, no doubt. Hapa ni kituo tu, wao wanaiwaza sana Europe, wana Ulaya ile ndio wanaiwaza hawa.
Ulaya ile ndio.
Sababu wanaamini kule ndio kwenye maisha, na kule ukienda ukijilipua kidogo tu ni wenyewe wanasema boy boy, yani mambo yanakuwa yani wewe utakavyo tu, sababu inakuwa rahisi.
Mm. Eh, eh.
Sasa kijana basi ile ofa imekuwa kubwa sana kutoka Europe na hiyo nchi nayo, lakini naona kama nitamharibia riziki au nitaje nchi Norway.
Ndio. Mm. Mm. Ah ah. Mzee wa Zandani bwana. Ah.
Norway basi.
Norway.
Norway, yes, no doubt.
Ah, basi bwana.
Norway. Ofa kubwa sana ya kibabe. Sasa kijana unazoziona hii kuchelewa hii ipo kwenye harakati ya kujitafutia, wenyewe nasema ile nini yenyewe nasema visual visa, yani kukamilisha mambo yake mpaka yakae sawa, ili akilifikisha jambo mezani jambo liwe rahisi.
Ehe. Ndio. Ehe. Mhm. Mm. Eh? Mm. Mm.
Umefahamu vizuri?
Mm.
analiwekea wepesi.
Yani ajitengenezea njia, kwa sababu ofa ya huku ni kubwa sana na yeye hawezi kuiacha. Ndio maana mpaka sasa hivi ukimya unauona huu yupo kwenye utaratibu wa kujitengenezea mikakati yake. Wewe sijui wenyewe wanafahamu, sijui kama wanafahamu.
Mm.
Mimi ndio nimekuwa tu mbea namba uno. Kumwaga maji, sababu na watu wengi wengi sana wewe sio nini, kama ngoja leo mwage maji. Kijana yupo kwenye harakati hizo, anasubiria mambo yake yakamilike.
Ndio. Ah.
Afu baada hapo ndo ailete ofa mezani. Yaani siku ambayo anaimuona nda na ofa mezani, kwa watamu wenyewe wamzike ama wamsafirishe.
Mazani.
Yes.
Bwana.
Kwa sababu wao si bado wana haki naye.
Mm.
Wana haki naye. Kwa watamu wenyewe wamzike ama wamsafirishe.
Sasa wao wataamua.
Ndio maana sasa yeye anataka kwanza aandae kabisa mauti wake, yani mbao kidogo, sanda.
Ko huko nyumbani adai chochote.
Nyumbani.
Mm.
Ko huko
Sasa unajua kuna moja na moja ya usajili wake ulikuwa ni kupewa chote.
Ndio.
Yani so ndwi ndwi ndwi, hataki ndwi ndwi ndwi.
Ah, alisema
ndo amwage wino.
Yani pwa yote atapewa mpunga.
haikawekwa
Na ndinga ya.
sasa.
Sasa unajua kuna ile sawa. Lakini unajua ani salafu wewe saini tu hapo.
Eh.
Afu na ile wekeni kwanza wote, ukishaingia mimi nafanyaje?
Sasa.
Sasa inawezekana ikawa umewekewa yote. Wote za ndani, wanasema mpunga wote umewekwa za ndani.
Mhm.
Mpunga wote umewekwa na gari imepatikana. Ndio maana akapata nguvu ya kwenda kupumzika. Lakini sasa baada ya kule ndio imekuja hiyo ya mezani. Afu kuna mzigo mkubwa. Tunafahamu vizuri. Sasa kaona hii nikikurupuka haraka haraka hapa huku itakuwa kwa yupo kwenye mpango mkakati. Yani mpango mkakati ukikaa sawa ndo aje huku.
Ah. Eh.
Na maana akija huku akuja kimazungumzo zaidi bado tunafanya.
Kwa hiyo kama angekuwa na subira ingekuwa wepesi tu.
Basi sisi. Mm.
Huo ni mtu mpaka Alisema baba mimi sitaki tena, aliitwa national team akasema wewe nguvu unaitoa wapi?
Huyo unaitwa wapi?
Wewe jifikirie hapa kitenge la kaum la tafakarun, watu wenye kufikiri.
Bwana.